Ngwaria ũhoro wa wendo, wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ, ũtarĩ mũrugũrio nĩ mũndũ, nĩ wendo wa magegania. Ngwaria ũhoro wa wendo, wendo nyendetwo nĩ Jesũ, ũtarĩ mũrugũrio nĩ mũndũ, nĩ wendo wa magegania. Ngoro yakwa, ngoro yakwa kwega tu ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa kũhotana. Praise God. Wakati huu ningependa kuuliza kuna mtu ambaye hasikii Kikuyu? Naam. Tutaweza kuandamana. Haya, siku ya leo nimeweza kutoa neno la Mungu, upendo wa kweli. Bwana asifiwe. Praise God. Mwambie mwenzako upendo wa kweli. Mwambie mwenzako upendo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na upendo wa kweli. Tuna upendo mara nyingi, lakini tuko na upendo huu mmoja. Bwana asifiwe, ambao Bwana Mungu alitupatia. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16, ya kuwa Bwana alitupenda na akatupa mwana wake wa pekee. Bwana asifiwe. Praise God. Mwathani agocwo. Leo ni siku ya vijana. Praise God. Naona vijana wasemi amina hapa na siku yetu. Bwana asifiwe. Upendo ambao Mungu ametupatia. Praise the Lord. Na unaweza kutumia njia nyingi za kueleza upendo. Bwana asifiwe. Tunaona wakati mwingi au watu wanaopendana, ule upendo sasa wa familia. Kuna ile siku ya 14 mwezi wa pili. Bwana asifiwe. The Valentines. Bwana asifiwe. Na tunaona maua. Hiyo biashara ya maua hiyo ndo wakati inakuanga ya iko juu kabisa. Bwana asifiwe. Kwa sababu ile ni jinsi wale watu wana feel, wanaweza express, wanaweza onyesha upendo wa Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Na nilikuwa na maua, nitadistribute tukiendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nisichafue. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kwa sababu tuna upendo ambao tumependwa na Mungu. Na ndio hiyo tumesoma katika kitabu cha Yohana, tumesikia kutoka kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16. Bwana asifiwe. Upendo ambao unamfanya Mungu amtoe mwana wake wa pekee. Bwana asifiwe. Deacon Mary, najua unatupenda kama vijana. Ni kweli. Lakini unaweza tutolea Jemo ama Samia atufie? Kwa nini? Hawezi. Ako na wangapi? Ako na wawili. Bwana asifiwe. Lakini hawezi kumtoa huyo mwana ili atufie. Bwana asifiwe. Ũngĩatũra ingĩakũhe kahũa no akĩrega. Mwathani agocwo. The love of God is a love of sacrifice. Bwana asifiwe. Ni upendo ambao Bwana alijitolea na kumtoa mwana wake wa pekee. Ndarĩ na ũngĩ. Deacon Mary ana wawili, Sami na Jemo, lakini amesema hawezi tupea hata mmoja. Bwana asifiwe. Ila Mungu alimtoa mwana wake wa pekee atufie sisi wote ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ni upendo unao sacrifice, unaotoa sacrifice kwa Kiswahili dhabihu. Bwana asifiwe. Pia ni upendo ambao that cares. Bwana asifiwe. Ya kuwa Mungu kwa jinsi alivyotupenda aliweza kumtoa mwana wake wa pekee. Bwana Yesu asifiwe, ili akaweza kutufia because God cared for us. Praise the Lord. Yesu aliweza kukupenda wewe, akanipenda mimi, akamtoa mwana wake. Bwana Yesu asifiwe. Makosa yako, makosa yangu, ili hata before uzaliwe alimtoa mwana wake wa pekee ili ukaweza kuhurumiwa na ukaweza kuoshwa na damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tukaweza kuona some characteristics of love na tutaweza kusomewa Wakorintho wa kwanza mstari wa 13, 13 mstari wa 4 hadi wa 7. Deacon Mary utatusomea 1 Corinthians 13 4 to 7.
Korintho wa mbere 13:4-7. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũũ: Wendani-rĩ, nĩ gũkiranĩrĩria ũkiranagĩrĩria na nĩ ũtuganaga, ningĩ wendani ndũrĩ ũiru, wendani ndwĩgathaga na ndũrĩ mwĩtĩo, na ningĩ ndũrĩ rũtũrĩko, na ndũcaragia ũrĩa ũngĩĩguna guo mwene, o na ndũrĩ marakara na ndwĩcokagia. Ningĩ ndũkenagĩra maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu, no ũhoro ũrĩa ũkenanagĩra naguo no ũrĩa wa ma. Verse 7. Wendani-rĩ, nĩwĩtiiragĩrĩria maũndũ mothe, na ũgetĩkia maũndũ mothe, na ũkerĩgĩrĩra maũndũ mothe, o na ũgakirĩrĩria maũndũ mothe.
Bwana asifiwe. Tumesikia mambo kadhaa kuhusu upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia kwa wendo ni ũkiranagĩrĩria. Mwathani agocwo. That love is patient. Praise the Lord.
Amen.
Ya kuwa upendo utaweza kumvumilia mwenzako kama unao upendo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tutakuwa tukiimba Bwana asifiwe, na utasikia mashini ziko na shida, lakini kwa sababu uko na upendo utaweza kuvumilia na utaweza kungoja hata zitengenezwe. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu unao upendo ndani yako. Mwathani agocwo, because we have seen that love is patient. Bwana Yesu asifiwe. Upendo huvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaponipenda na unapenda huyo mwingine, utaweza kumvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tulipokuwa tukifunzwa Bible study na Deacon Kim wiki ambazo zimepita, nakumbuka alitumia mfano wa chairman na mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema Bwana wameweza kuvumiliana. Bwana Yesu asifiwe. Wanapitia mengi kwa sababu kwa ajili ya upendo wanaweza kuvumiliana. Bwana Yesu asifiwe. Because through love there is patience. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ ũkũhota gũkirĩrĩria ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa wendo. Mwathani agocwo. Utaona huyo mtu, the person haendi vizuri hapa kuna mali, lakini utamvumilia and you'll correct the person kwa sababu una upendo. Bwana asifiwe. Sababu ukiwa na ule upendo utaweza kuwa na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Love is kind. Bwana Yesu asifiwe. Kindness. Utaona brother Wachira amekuja hapa na tuseme shati yake kuna vile imekaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukuma hau angĩkorwo wĩna wendo thĩinĩ waku, Mwathani agocwo, na nĩ ũgũka na nĩ ũkũmũthondeka na ti kũmuonanĩrĩria. Mwathani agocwo, because you have the love inside of you. Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. Niinulie mkono, praise Jesus. Sababu una ule upendo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sababu upendo, love is kind. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na ule upendo ndani yako, the love of Jesus Christ. Na pia kama kanisa tunaweza enda mbele na mbali sana na ule upendo. Bwana Yesu asifiwe. Upendo hauna wivu. Love is not jealous. Bwana Yesu asifiwe. Hauta baraka ya mwenzako. Utaona mwenzako amebarikiwa, lakini ukiwa na ule upendo ndani yako hautaweza kuwa na wivu juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Because the love of Jesus Christ that we should be having as a church, ule upendo hauna wivu. Bwana Yesu asifiwe. Ni upendo ambao unafurahia baraka za mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kufurahia yale mwingine ameweza kupata. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Vile vile ukiwa na ule upendo, ukikosa wivu unafungua milango yako. Bwana Yesu asifiwe. Mfano tunataka kupanda hapa twende juu ya hili paa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunatumia ngazi, sio stairs, ngazi hii ya kawaida. Na tuseme kuna mtu ako hapo juu. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuwa na wivu na hutaki huyu mtu aende the next step, utapanda na wewe uende hiyo ingine. Kama amekanyanga hapa, si anafaa aende hapa ndio na wewe ukanyange hapa uanze kupanda. Lakini kama uko na wivu, utataka ashinde hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe utashinda hapa, hautaweza kukanyanga hiyo ingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wivu unaweza kustagnate. Ukistagnate mwenzako, pia wewe una stagnate your own life. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo upendo ule wa kweli hauna wivu. Bwana Yesu asifiwe.
Utakapokuwa na ule upendo, hautakuwa na wivu ndani yako na utafurahia baraka ya mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na upendo utashangilia. Ona waigua mwana nĩauga memory verse na ndanarĩkia. Utashangilia. Bwana Yesu asifiwe. Because you have the love of Jesus Christ inside. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Upendo, the love is not proud. Upendo hauna majivuno. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na upendo hautakuwa na majivuno. You won't be proud. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile proud nasema I'm proud of you, lakini kuna ile majivuno, eh? Ndũngĩhutika, unapita juu kama tausi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapokuwa na ule upendo ndani yako, Bwana Yesu asifiwe, you won't be proud. Utakuwa umenyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hii example fulani, okay, sijui niseme example katika Biblia unifurahisha sana, ya ukijipea kiti cha mbele na kurudishwa nyuma. Najaribu kupiga hiyo picha, umekuja kuna mkutano, umekuja umeketi hapa, alafu excuse, unafaa kuketi pale, kuna mtu anafaa kuketi pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapokuwa na ile humbleness ndani yako, Bwana Yesu asifiwe, utatolewa pale. Imagine, pale uletwe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa utakuwa na ile furaha. Bwana Yesu asifiwe, sababu una upendo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Upendo, love is not selfish. Selfish. Upendo hauna ni kujipenda ama ni kujipenda. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na upendo utampenda mwenzako jinsi unavyojipenda wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. If it's sharing, unapokuwa na upendo utaweza kugawanya jinsi inavyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Na pia nataka muone jinsi upendo inakuja ikibebana, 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 ikibebana. Sababu kama umeweza kuwa na huu upendo, haujakuwa selfish. Utaweza kugawanya vizuri, kumaanisha kutakuwa na furaha na hakutakuwa na vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwa hivyo upendo peke yake unaleta haya mambo mengine yote mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na upendo, hata breakthrough katika kanisa itakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu utakuwa na ule upendo na utakuwa na ule mzigo wa kuombea service, sababu una upendo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Unatamania tutakuja service itakuwa, unaona. Bwana Yesu asifiwe. Sababu una ule upendo ndani yako. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Upendo pia is slow to anger. Hauna kukasirika kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wana familia, unapopenda mtu ona angĩkũhĩtĩria, you have that slowness to anger. Bwana Yesu asifiwe. Una ile polepole ya kukasirika. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tunapata ya kuwa wakati mtu amekasirika anaweza fanya mambo ambayo yatamwacha na majuto baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Ila unapokuwa na ule upendo ndani yako, utakuwa na ile polepole katika kukasirika. Bwana Yesu asifiwe. Hautakasirika kwa haraka. Praise the Lord. Sababu ya tu upendo, jina tu upendo. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na upendo, pia upendo hauweki record. Haiweki record of wrongs. Yaani ukikosewa na mtu fulani hautaweza kuweka ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Yakuwa tunapatana naye baada ya miaka miwili na nĩwahĩngire, Mwathani agocwo. Kuna hiyo slogan tumumesikia tumesema ya youth ati na ndũkahĩnge, Mwathani ĩro cio na ndũkahĩnge, Mwathani agocwo. No ona wĩna wendo, ona wahĩngwo, Mwathani agocwo, you will not have that carrying it in your heart. Praise God. Utaisahau. Actually, mtu atakukosea hapa na ukifika pale tukisema the grace unajipata hata umemhug. Bwana Yesu asifiwe. Sababu una ule upendo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sababu una ule upendo. Bwana Yesu asifiwe. Upendo pia haufurahii mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuwa pale shule kulikuwa na ile ya kusema tunapokuwa tukifunga shule wewe wakahigania na wewe. Bwana asifiwe. Watu wanakosana during the term, wanaamua siku ya kufunga ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na nakumbuka hadi tungechelewa siku ya kufunga shule, tungechelewa kwenda nyumbani. It's a must twende tuka witness ile vita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapokuwa na ule upendo utaweza hata kutafuta mmoja kando. Unajua pia tumesema love is not proud. Kwa hivyo tio thiũke ona nime wakunie matikarũe. Mwathani agocwo. But you'll go behind the scene and you'll find a person, one of them, umwambie don't fight. Wacha na yeye. Then you go to the other one, don't fight. Wacha na yeye. Unaona ana shida akikwambia mfight.
But you will have done good to both. Praise the Lord. Because you do not rejoice and you do not enjoy when evil happen. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ni upendo hufurahia katika ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Upendo katika ukweli, unafurahia wakati ukweli unasemekana, wakati kuna mambo ya ukweli yanatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Because the love of Jesus Christ rejoices in truth. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ni upendo hulinda trust, hope na it never gives up. Praise the Lord. Unapokuwa na upendo, kwa mfano kwa mtoto kama huyu Mose, najua anti yake ako hapa. Nitumie example, akuwe hafanyi vyema katika masomo yake, lakini najua anafanya vyema. Bwana Yesu asifiwe. Akuwe hafanyi vyema katika masomo yake, anapokuwa na upendo atakuwa na ile patience na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na hata tupa imani juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe. He'll trust in the guy. Bwana Yesu asifiwe. Na ataweza kumuombea na kwa ajili ya ile upendo ataweza kuenda naye anamwambia hapana, hapa si hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na kunao watu walimu, leo naona ni kama hatuna walimu ndani yetu. Upendo wa walimu, by the way, walimu they are very patient with students. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya ule upendo utaweza tuna mwalimu hapa. Okay, tuna mwalimu hapa. Utaweza kumcorrect pole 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 kwa sababu una upendo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho katika characteristics of love, upendo hauna uoga. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kama kuna vitu Biblia inakashifu sana ni uoga. Bwana Yesu asifiwe. Kama umesoma mara nyingi Biblia ukashifu uoga sana. Biblia na uoga haziendani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati una ule upendo ndani yako unaweza ku overcome uoga ule. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Unapokuwa na upendo hautakuwa na ule uoga. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tuendelee, hii maua yangu nataka kuipeana. Ningependa tuna interact, sisi ni vijana. Bwana Yesu asifiwe. Randomly mtu aniambie tu kitu umesoma, one of the characteristics of love. Mtu yeyote sema tu upendo, eh? Patience. Dakika moja, lakini harufu sio mzuri sana. Aya, mtu mwingine upendo, it's kind. Ingine nimebakisha mbili. Upendo exactly does not delight in evil. Ingine slow to anger, shika mpelekea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Zimeisha. Niko Mary uko na bahati, singekupea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma zile characteristics of love. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na juu amekubali kutumwa, acha tumpe hivi. Ende hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa sasa tujue jinsi tutakavyopendana. Bwana Yesu asifiwe. How we will love each other. Okay, see how, why. Kwa nini tunapaswa tupendane? Bwana Yesu asifiwe. Sababu tumesema tunapaswa kupendana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tujue kwa nini tupendane. Bwana Yesu asifiwe. Tutasomewa Yohana 13 mstari wa 34. John 13:34.
13 mũhari wa 34, kiugo kĩa Ngai kĩroiga ũũ: Rĩu ngũmũhe rĩathani rĩerũ, nĩ atĩ mwendane o ta ũguo niĩ ndĩmwendete, inyuĩ mwendane oro ũguo inyuĩ ene inyuĩ ene.
This is my commandment, that you love one another, that your joy may be full. This is my commandment, that you love one another, that your joy may be full. Bwana Yesu asifiwe. It's a command from God. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu mwenyewe ambaye Ametuamrisha tupendane. Bwana Yesu asifiwe. That God commands us to love each other. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa usikize hiyo wimbo. This is my commandment that you love one another, that your joy may be full. Imagine upendo tumekuwa nayo hapa tukisifu. Kwa sababu tu ya kupenda mtu utakuwa na ile tu furaha kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya kupenda huyo mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mimi mwenyewe I have a testimony. Bwana Yesu asifiwe. Form 1 nikiingia form 2 kuna scenario ili happen na kuna mtu tulikosana ile kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ile mbaya. Ile mbaya. Bwana Yesu asifiwe. That hakuna angetaka kuona mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na nakumbuka okay, ilikuwa form 2 juu nakumbuka ilikuwa kesha ya 2023 tukiingia 2024. Nakumbuka pastor akatupea theme ya reunion and reconciliation and reunion. Bwana Yesu asifiwe. Na nakumbuka niliomba na nikaomba na nikaomba sana. Na nikaomba mimi sita, okay, na alituambia hiyo siku ya kuwa tunafaa tuende tuombe kama kuna mtu umekoseana muende uombe msamaha. Bwana Yesu asifiwe. But mimi nikasema, hey, unaona wale watu wenye hawawezi mkaribia, nikasema Mungu tu muongeleshe wewe. Mimi ninaogopa kwenda kumuomba msamaha. Okay, hadi si mimi nilikuwa nimekosea, lakini sasa alisema, pastor alituambia tika si wewe umekosea, ndio uombe msamaha. Lakini mimi si mimi nilikuwa nimekosea. Alafu mtu mwenye unaenda kuomba msamaha pia haguziki. Nikaambia Mungu, Mungu wewe tu ndio uniombee msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Na nakumbuka hiyo siku ya kufungua, watu walikuwa boarding, mnajua hiyo story ya siku ya kwanza. Tumetengeneza kasako hivyo, tumepiga story mzizi mzizi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja, alichelewa hiyo siku, alikuja akasalimia kila mtu na alinisalimia. Bwana Yesu asifiwe. Na akaniongelesha. Bwana Yesu asifiwe. Na the whatever I was trying to bring out from that, ile furaha nilisikia kutoka pale, si ati kuna kitu nilikuwa nakosa juu simuongeleshi. Bwana Yesu asifiwe. Si ati sikuwa nakula shule, lakini na si ati alikuwa rafiki vile ati mtu mnaongea kila siku. Actually after kusalimiana sijui tukaa tuliongea tena, lakini sasa tulikuwa tumekosana. Lakini nilisikia furaha na nilisikia relieving. Hata nikiomba nilikuwa nasikia sina mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna upendo ambao umejengeka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. It is God's commandment that your joy may be full. Kitu cha pili, God is love. Praise God. And if God is love, we should reflect on his character. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu ni upendo, Bwana Mungu alipokuwa akiumba, by the way, kitu hunifurahisha sana. Mungu alikuwa tu zile za cha kukuwe na miti, cha kukuwe na sky, cha kukuwe na nyasi, cha kukuwe na hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akakaa hivi akasema, okay, sasa wacha tuumbe mtu kulingana na muonekano wetu. Bwana Yesu asifiwe. You were created. Praise the Lord. You were not spoken to existence. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And God alipumua hewa yake ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Therefore, God created you in his own image and likeness. Bwana Yesu asifiwe. Ũngĩrora gĩcicio-inĩ, indo yonaga. Ta rĩu niĩ nĩnjetereire mũno kwĩyona YouTube. Bwana Yesu asifiwe. Ũngĩrora gĩcicio-inĩ indo ĩyonaga. Bwana Yesu asifiwe. Na bethe ona we ũngĩenda kuonekana YouTube no warie na Brayo akuoe kamũthĩ ũguo akiumĩra ũguo agĩte. Bwana Yesu asifiwe. That likeness that you see. Bwana Yesu asifiwe. Sina reflecting exactly venye uko. Okorwo ndũgũcanũrĩte njuĩrĩ, ndĩngĩcanũka gĩcicio-inĩ. Mwathani agocwo. Angĩkorwo ũkĩrire ndũnethamba, ti atĩ nĩ ũgwĩthamba gĩcicio-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Therefore, if you are in God's likeness, you should reflect everything that God is. Praise the Lord. And you have said that God is love. Therefore, you should love to reflect God's... Oh, okay, ndari gĩthũngũ mũno. Okay, ninasema Mungu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Mungu ni upendo, jinsi muonekano wako unafaa kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Ni upendo ule ambayo Mungu ni upendo huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapopenda, jua ya kuwa una portray God's presence. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuonyeshana Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Tunasema kuna nyimbo zinasema tunataka kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kwanza represent God first. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumpenda huyo mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na upendo, by the way, ni one of the things that ni bure. Kupenda huyu msichana hapa haitatake anything. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikifika ni kindness, nitampata hana viatu, nitaingia kwa mfuko nitoe pesa nimnunulie viatu. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika ni care, nipate mtu mgonjwa, nitatoa pesa nimpeleke hospitalini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upendo ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Umepewa bure nawe upeane bure. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu cha mwisho, okay, kuna zingine mbili. Yesu anatupenda nasi tunafaa tupendane. Ni kama hiyo yenye nimesema, umepewa bure nawe peana bure. Bwana Yesu asifiwe. 1 John 4:11 unaweza enda kusoma baadaye. Yohana wa kwanza mstari wa 4:11. Ya kuwa Mungu anatupenda nasi tunapaswa tupendane. Bwana Yesu asifiwe. Kunipenda ni bure na mimi nikupende bure, na tunaendelea kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kujengana kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu hicho kingine cha mwisho sasa ni unapopenda unaweza kufurahia zile characteristics zote zenye tumezisoma. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuwa ukipenda mtu hautakuwa na wivu. Bwana Yesu asifiwe. Ukipenda mtu hautakuwa na majivuno. Bwana Yesu asifiwe. Sababu majivuno, ninapenda kupeana examples mostly, mara nyingi mifano kulingana na shule juu nimetoka shule juzi. Watu wenye mmekuwa shule mnajua mtu wa majivuno na mtu wa maringo anachukiwa na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukipenda hautakuwa na maringo. Ukikosa kuwa na maringo utachukiwa na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo upendo ni faida baada ya faida baada ya faida baada ya faida. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna, unajua kuna mahubiri na hubiri unasema advantages of this and disadvantage. Hakuna. Sasa upendo ni advantage after advantage after advantage. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utaweza kuenjoy all these characteristics of love unapopenda. Bwana Yesu asifiwe. Na unapopenda tutajengana sisi pia kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Unapopenda utapeana. Bwana Yesu asifiwe. Unapopenda hautaumwa kupea mtu kama unampenda. Bwana Yesu asifiwe. Na pia yeye hataumwa kukupea kama anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Because the love of Jesus is what we need in our lives. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anaweza kukupea mwana wake wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wake wa pekee anakupea bure. Hata huko umezaliwa akipeana. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya upendo wake. Bwana Yesu asifiwe. Pia nawe unafaa upeane jinsi na uwe na ule upendo pia kwa mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Na unapompenda huyo mwingine, naye huyo mwingine apende huyo mwingine. Kama Washira, kama unapenda mwenzako, ungemwamsha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Muamshe hapo boss. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tunapendana sote. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Unapopenda mwenzako utaweza kumfanyia. By the way, love ni kitu kimoja ambacho it goes to extents. Bwana Yesu asifiwe. Love can go to extents. Upendo unaweza enda kufanya vitu vikubwa, matendo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu na pia ningependa pia, okay, nimemaliza na ningependa kuwashukuru. Isipokuwa ni juu ya kunipenda hamngenisikiza. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua nimependwa na watu hao wote. Bwana Yesu asifiwe. Najua mnanipenda nyinyi wote. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kwa viongozi wetu, Mungu awabariki kwa ajili ya kutupea hii nafasi. Mchungaji wetu, Mungu akubariki. Pia it's a sacrifice that you are there with us, you give us this day. We are happy and we are grateful. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea kupendana. Na ukiendelea ukipata huyo mwingine, mpende, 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 mpende kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo itaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. By the way, hizi Bible studies zote tumekuwa tukisoma, tukizibuild on love, tutaweza kuzifanya practically. Praise the Lord. Tumeongelea hapa tukasema upendo rejoices in truth. Tunafunza sasa hii worshiping in truth and in spirit. Tushapata hiyo. Tumesema hauwezi hegwo ukiwa na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tulisoma kuhusu mambo ya kuhegwo juzi na sasa tukaombewa, lakini kuwa na upendo ndũngĩhĩngĩka. Praise the Lord. And many other more. Everything that we If we build everything on love, we shall continue and we shall exploit wonders. Bwana Yesu asifiwe. May God bless you.